Nkigata lufila mvula ikonda. Mboka nini bokotinda mbula ekende konoka oyo mboka wana ezanga ba oyo bango mpe bakozongisela bino matondo. Soki milimo wana ekoya, biso mpe tokobenga milimo bakoko na biso esala nini? Ekende kobunda. Bongo bongo bongo, ntina toyelaki na mokili yango wana.
Tunawasalimu tena watazamaji wetu wote wa Vuvamu Television. Kama kawaida, tunatoa salamu zetu kwake Bwana Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila, yule anayeongoza dini ya Afrika Vutuka Vana Pambo Vidila, ama rudi kwenye fasi ulipotelea, kwa sababu tangu mtu mweusi aliweza kuacha dini yake, aliweza kuacha babu zake, akafata dini ya wazungu, akafata babu ama batate ya bazungu, ikatumana mtu mweusi akakuwa ndani ya utumwa ama esclave. Leo kupitia Vuvamu ambayo inayoongozwa naye kiongozi wetu Mfalme Nkusu, ndio tuko tunarudilia tena njia ya babu zetu. Tunawasalimu watazamaji wetu wote wa Tuzungumuze kama kawaida. Tena tunakuja mbele zenyu leo na mada yenyu, na kichwa ya mada yetu ya siku ya leo tuko tunaongelea yale ambayo Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila aliwezaka kusema, kwa kuwa yote ambayo Nesongia Nzila anasemaka siku kwa siku inatimilikaka. Ndio kama tuko tunaona jinsi dunia iko natembea leo, yote yenye iko napitikana ndani ya dunia ni ile ambayo Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila aliwezaka kuambia watu ya kuwa kwa leo jinsi mko mnaangalia dunia 2017, 2020, 2021, 2023, 2024, leo tuko tunaangalia yote ambayo alisemaka iko inatimilika. Sisi nanyi kwa kweli tuko tunaona leo vita ndani ya bara ya Ulaya. Ni kwa sababu kabla vita ianze, kabla muone leo Risi iko napigana na Ukraine, mnaangalia pia Israel iko napigana na Liban, yote iko napitikana ndani ya dunia, ndani ya Europa pia popote pale, ni ile ambayo Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila aliwezaka kusema kuwa itatimilika, batapigana. Sisi pamoja nanyi tunajua kuwa atukue mbele zenyu ili tuseme kama Nesongia Nzila alisemaka hivi, Nesongia Nzila alifanyaka hivi. Hapana, tuko na ma video zituonyesha kuwa nini Nesongia Nzila alisemaka, ili tukimaliza fata ile yote ambayo Nesongia Nzila alifasiriaka, ndio tutakuwa tena mbele zenyu sisi pamoja nanyi tuoneshe sasa kutimilika ya unabii yake mwalimu wetu yule ambaye anayetuongoza hapa ndani ya dini yetu ya Afrika, Futuka Vana Pambu Uvidila. Ni kweli aliweza kufasiria kuwa wazungu leo wako wanatesa watu weusi, wiko wanatesa watu weusi. Itafika wakati moya mtu mweusi atatoka ndani ya utumwa ya mzungu. Itafika wakati moya mtu mweusi atajisouleve, mtu mweusi atapata independence totale yake. Na mzungu akikatala kuachilia mtu mweusi, Mungu ye peke, baba muumbaji, Mungu mwenye aliweza kuumba batu, aliumba mweusi, akaumba mzungu, akaumba mujone. Sisi sote tuko batoto ya baba moya, baba muumbaji. Ni kusema kuwa mzungu akikatala kuacha mtu mweusi, Mungu ye peke atajihusu naye, Mungu ye peke atamtafutia azibu. Njo kwa maana sisi nanyi tuende kwanza kwenye ngambo yake Bwana Nsimba, ngambo ya reji, tuangalie nini Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila aliwezaka kusema kuhusu gisi bazungu leo biko banakamata batu beusi. Tufate.
Toyebisaka bino maye bazondongwana kuna, moto nyonso akolinga kamba mokili esengeli asala makasi azwa Kongo. Chine azosala makasi azwa Kongo. Nani Russie Makasi azwa Congo. Inde aza mpe na kati ya bitumba yango kaka pamba te tata mokeli na Afrique centrale, bonzambe na Afrique centrale, prophète motindami oyo aleki bango nyonso na nguya mpe na bokasi na Afrique centrale wana Mfumu Kimbangu. Sikoyo na ngonga oyo ya ba premier ministre ya Russie awuti kosala tournée awa na Afrique, na Afrique centrale, awuti ti na Congo Brazzaville. Foi bango lelo mpe baye. Masolo nini bakosolola na leta na biso? Masolo nini bakosolola na bamboka ya Afrique? Kasi biso tolobi tonyokwami na bowumbu ya mindele makasi. Bamata bakita, bakosala na balolenge na bango nyonso bakosala, tokobima na boloko ya bamindele mpe bamindele bakobetama kaka soki baye te koya kosenga bolimbisi, soki baye te kosala libongisi, bakobetama, bakozika moto. Mpe bokoma na ba agenda na bambula ekoya, bamindele bokobanda okende otala bango plus tard wana, bokoma botikela yango mpe bana na bino bamisimbela yango. Na bambula ekoya, mindele bobanda okende kotala bango ndenge batalaka banyama na zoo, bakobanda kotongela bango bandako. To revoir ba indépendance et tokolikia na ntango wana tokoki kolobela émergence, tokoki koloba développement, tokoki koloba nyonso. Sans quoi, économiquement, politiquement, scientifiquement, tokozala na mbulema. Mais eloko ya malamu mpe avantage toza nango, soki Europe alingi kondima message oyo te mpe alingi korespecte etinda ya tata akei likolo na se te, tant tokota na troisième, oui, parce que tokotaka na troisième guerre mondiale e ayebaka bien ke si elakama mpo na bango, bakozwa destruction moko ekozala très grave, au risque même bazanga na continent.
Alors Dieu lui-même va s'en charger. Hein?
Munamaliza fata nyinyi wenyewe. Anasema kuwa mateso yote ya watu weusi leo mwenye kwa la base ile mateso ni mzungu. Ni kwa sababu tukiangalia leo système éducatif mwenye tuletea hayo mzungu, système politique mwenye tuletea hayo ni mzungu. Pia leo gisi tuko tunaishi, tuko tunateseka, tuko na ba richesse, tuko na mai, tuko na pori, tuko na yote ambayo inastahili, lakini hatuwezi tukafanye yoyote kwa kuwa mzungu anakataza tu exploiter richesse yetu. Tuko tunaangalia, tuko na petrole, hatuwezi kuexploiter, tuko na reserve ya vitu mingi, hatuwezi kuexploiter. Sasa Nesonga Nzila alisema kuwa mzungu asipoacha mtu mweusi, Mungu ye peke atatia mzungu ndani ya shida, ndani ya vita. Ni kusema kuwa mzungu ndani ya nchi yake naye gisi anatuleteaka vita hapa kwetu ndani ya bara ya Afrika, naye vita itarudia ndani ya nchi yake Ulaya, kwa sababu Mfumu Nkusu anasemaka kuwa ni nchi gani ile ambayo batatumana mvula iende nyesha ndani ya ile nchi, ile nchi inakosa batate benye nao batarudisha mvula ndani ya ile nchi itumanisha mvula. Ni kusema kuwa wakati yote bazungu bakipenda vita ndani ya nchi yetu Kongo, ndani ya bara yetu ya Afrika, nasi pia kupitia Koko Asuka Mboka Nesongi ya Nzila tutaomba kwa babu zetu baweze kurudisha mvula ama vita ndani ya bara ya Afrika. Twende turudie ngambo ya regie, tufate matokeo ya vita yenye iko na opposé Russie na Ukraine, pia vita iko na opposé Liban na Israel. Regie, mututilie ile mabitu tufate vita gisi iko napitikana kule nako batu iko wanakimbia vile gisi hapa kwetu mashariki, vita ya M23 na FARDC, vita yenye ko Sudan, vita yenye ko Mali, vita iko Burkina Faso. Kule nako bazungu wenye banajitaka ba grande puissance mondiale biko banasibiri kao Biko banasubir destruction parce que Mfumu Nkusu alisemaka kuwa basipoacha batu beusi batatraverse chaos moya grave, destruction moko itakuwa terrible. Ngambo ya régie ne Simba.
A 4 ans. Son père Hassan est la seule famille qui lui reste. Sa mère, ses 3 frères et sœurs et tous les autres membres de sa famille ont été tués dans le bombardement de leur immeuble à Beyrouth en octobre. Hussein a dû subir une lourde opération suite à plusieurs fractures, mais ses blessures mentales, elles, sont beaucoup plus difficiles à évaluer.
After the surgery, I noticed that he stopped talking.
Après l'opération, j'ai remarqué qu'il ne parlait plus.
With mental health trauma in children, they regress.
Avec les traumatismes mentaux, les enfants régressent.
And now when we were checking his wounds, we noted that he's back in diapers.
En vérifiant les blessures d'Hussein, j'ai aussi remarqué qu'il portait à nouveau des couches.
Depuis fin septembre et le début des bombardements israéliens au Liban, la situation pour les enfants ne fait qu'empirer.
Over the last 2 months in Lebanon, an average of 3 children have been killed every single day.
Au cours des 2 derniers mois au Liban, en moyenne, 3 enfants ont été tués chaque jour.
More than 200 children killed in Lebanon in less than 2 months.
Cela représente plus de 200 enfants tués. Pour les enfants libanais, cela devient une normalisation silencieuse de l'horreur.
For the children of Lebanon, it's become a silent normalization of horror.
Des enfants pris dans le piège de la guerre aussi à Gaza. Plus de 14 000 ont été tués depuis plus d'un an selon les chiffres de l'UNICEF. La plupart des survivants ont été déplacés et souffrent de malnutrition. Certains, comme ce petit groupe, sont aussi contraints de travailler dans les ruines.
À notre âge, les enfants des autres pays vont à l'école et étudient. Pas nous, nous on travaille.
En Cisjordanie, les affrontements violents entre Israéliens et Palestiniens n'épargnent pas là non plus les enfants. Selon l'UNICEF, au moins 166 y ont été tués depuis le 7 octobre 2023.
Si depuis plusieurs semaines, l'armée israélienne a intensifié ses frappes sur la banlieue sud de Beyrouth, depuis 3 jours, c'est le cœur de la capitale densément peuplée qui est visé. Ce lundi, deux missiles ont touché le secteur Zokak El Blat, tout près du bureau de l'ONU, du Parlement, des bureaux du Premier ministre et de plusieurs ambassades. L'objectif est double pour Israël, neutraliser le mouvement pro-iranien en coupant les têtes médiatiques et conserver sa position de dominant au moment où toutes les parties s'accordent à dire qu'une trêve n'a jamais été aussi proche.
Nous discutons actuellement des négociations possibles pour un règlement avec le Hezbollah mené par les Américains.
Dans ce plan américain, il serait question d'une trêve de 60 jours et d'un déploiement de l'armée libanaise dans le sud du pays du Cèdre. Mais ce cessez-le-feu, loin d'être finalisé, se heurte déjà à deux problèmes. Le Hezbollah refuse de se retirer de la zone frontalière. De son côté, Israël aurait obtenu de pouvoir agir librement en territoire libanais après le cessez-le-feu.
Nous serons obligés d'assurer notre sécurité dans le nord et de mener des opérations contre les attaques du Hezbollah, même après un cessez-le-feu dont personne ne dit qu'il va durer.
Pas encore mis en place, ce cessez-le-feu semble voué à être violé. Le timing n'est peut-être pas opportun pour Israël, qui pourrait choisir d'offrir la paix au Moyen-Orient au nouveau président américain, Donald Trump, investi en janvier prochain.
Un immeuble résidentiel du centre d'Odessa complètement éventré. Il a été visé dans la nuit par des frappes russes. Ses habitants ont été évacués par les équipes de sauvetage, parfois au milieu des flammes. Les riverains, dont plusieurs ont été grièvement blessés, n'ont pu que constater la puissance des bombardements.
Nous étions retranchés dans un abri et nous avons entendu les explosions à proximité. Et on a attendu la suite des événements. C'est la première fois que je vois autant de destruction.
7 sites ont été touchés dans la ville d'Odessa. À présent, notre principale tâche est de rétablir les approvisionnements comme le chauffage. Les conduites principales de gaz ont été endommagées.
Cette nouvelle frappe sur Odessa n'a pas pu être empêchée, mais l'armée de l'air ukrainienne indique que son système de défense a permis de détruire un missile guidé russe ainsi que la majorité des drones. Depuis des mois, Kiev demande à ses alliés occidentaux de lui fournir plus de systèmes de défense antiaérienne pour repousser les attaques russes de ce type. Les autorités ukrainiennes sont également inquiètes de la pression exercée dans le nord-est du pays. Pour la première fois depuis que l'armée russe y a été mise en déroute en 2022, un groupe d'assaut est brièvement entré dans le secteur de Kupiansk. Les responsables locaux ont signalé que des colonnes de blindés avaient pénétré les faubourgs de cette ville, située à moins de 5 km de la ligne de front.
Le Liban s'est endormi au son des tirs israéliens.
Ce dimanche, la journée a été particulièrement meurtrière. Ici, à Beyrouth, plusieurs bâtiments résidentiels ont été détruits. Et dans le centre de la capitale, cet immeuble s'est effondré sous les bombes, emportant avec lui le responsable média du Hezbollah, Mohammad Afif. Lui qui avait revendiqué, au nom du groupe armé, l'attaque de drones ayant visé la résidence du Premier ministre israélien Benjamin Netanyahou le 22 octobre dernier. Sa mort a été confirmée quelques heures plus tard par le Hezbollah. Dans la soirée, c'est ce quartier commerçant de Mar Elias qui s'enflamme, visé pour la première fois par une salve de tirs israéliens.
Cela confirme les crimes de l'ennemi israélien et le fait qu'il veut négocier sous le feu, qu'il étend et cible des zones de plus en plus sûres. Cela n'aidera pas à atteindre un objectif dans les négociations. Être sous pression et sous le feu ne changera pas les principes et le raisonnement.
Face à cette escalade de violence dans la capitale libanaise, les autorités ont décidé de maintenir les écoles fermées lundi et mardi à Beyrouth. Une violence perpétrée aussi dans le sud du pays. Dimanche soir, plusieurs dizaines de personnes ont été tuées dans la région de Tyr. Un peu plus tôt, les raids israéliens ont pilonné et sans relâche le village de Khiam, ne laissant pour horizon qu'un épais nuage de fumée. L'armée israélienne a déclaré dimanche avoir frappé plus de 200 cibles au Liban en moins de 48 heures.
Munamaliza fata nyi peke, muko munaangalia gisi bazungu bo peke abajue tena batafanya nini. Biko wanakimbia vita, banaacha nchi yao, banaacha utajiri. Munaona kuwa kukula na kukunywa haina maana ndani ya dunia. Mupime waza kidogo. Banakuya pa kwetu banaiba mali, banenda kwabo Ulaya, banajenga manyumba, banauza magari, banafanya yote ya mzuri kabisa. Lakini wakati ya Mungu kwa ishatimia, wakati ya watu weusi kukua huru, inatumana leo biko wanapigana. Na ndani ya ile mavita muko mnaangalia destruction, mupate destruction kisi kunafanyikana ndani ya ile mavita. Banabomola ma étage zabo, ma building, ma 10 niveau, ma 15 niveau, ma 20 niveau. Roquette au missile, nyumba yote chini inazama. Ile yote ni matokeo ya kiburi ya bazungu. Sisi watu weusi leo inabidi tufurahi kwa kuwa tuna yule ambaye anatuambiaka yote ambayo yanapitikana ndani ya dunia. Tukiona Risi kwa anapigana na Ukraine, tukiona Israel kwa anapigana na Liban, tukiona China iko anajiandaa ili apigane na Taiwan, haitushangazake kwa kuwa sisi ambao tunatembeaka naye Mfumu Nkusu wakati yote tukiona asubuhi na kucha, Mfumu Nkusu kia muzala panda na ngola nesongi ya nzila anatuambiaka kuwa batoto, wakati itatimu saa 6 mvula itanyesha. Ndio maana inatumaka wakati yote tukamate précaution ya kutembea na parapluie, parce que tunajua kuwa saa 6 mvula itanyesha, balisha tuambia tuko bien avisé. Ndio maana tuko tunaomba kwa viongozi ya nchi baweze kumurudiria ama kumusikia sana kiongozi wetu Mfumu Nkusu. Tunaomba kwake rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaomba kwake viongozi, tunaomba walozi, tunaomba pia watu wote waweze kumusikia Mfumu Nkusu, kwa sababu yote ambayo Nesongi ya Nzila anatufundishaka inatimilikaka, yote ambayo anasemaka inaonekanaka. Leo mko mnaangalia, isipokuwa vita ndani ya Ukraine, pia ndani ya Liban, muko mnaangalia Israel, nchi yenye nasemaka kuwa ni nchi yake mtoto wa Maria. Lakini wakati Israeli yo peke iko ndani ya vita, abaseme kuwa bapastere yote ya Israeli bachangane, baungane, bafanye maombi, sala juu vita ishi ndani ya Israeli. Hapana. Wakati ya vita Israeli anashimama na kamata mabunduki anaenda piganisha Liban, paske anajua kuwa asiposhimama kupigana atapata ile amekuwa anatafuta. Lakini sisi hapa biko bandanganya rais wetu wakati ya vita, wanasema kuwa bapastere baende baombe vita itaisha. Hapana, maombi haiwezi maliza vita.
Mwangalie mfano ya Israeli ye peke wakati ya vita na shimama nda pigana vita. Nasi pia wakati ya vita inabidi mufate nesonge ya nzila muweze kujua tufanye namna gani ili tushinde vita. Tuko ndani ya vita ili Afrique ilamuke, renaissance ya Afrique. Tuko ndani, tuko tunaona vita Europe, ni juu Europe iko nenda ku déclin, shit. Basha traverser apogée, basha traverser ligne rouge ya vitu yote ya mubaya ndani ya dunia, homosexualité, abu. Mavirisi zote hapa mu Afrique, vaccin, Ebola, sida, bazungu ndio baliziletaka. Sasa wakati Mungu yeye peke anashimama juu aamue, ndio maana mnaangalia leo, isipokuwa vita ya Russie na Ukraine, muko mnaangalia mvula inanyesha Valence, bilan ya perte de vie humaine 223 morts. Ukiona mzungu anaitika kuwa 223 personnes bamekufa, jua kuwa ni plus ya 223 morts ndani ya mvula yenye ilinyesha Valence. Tunajua kuwa regie batakutilia ma image, mtangalia gisi mvula iko na nyesha Valence, 223 morts, sans compter perte ama ma destruction ya manyumba, magari, 223 morts.
Pues vámonos. Vamos.
Aquí, míralo, ahí se verá dentro. Como hace falta de todo, sobre todo gente, pues no tardas más de 15 minutos en encontrar un sitio.
Esta de aquí sí que lo reutilizado, lo reciclado, lo otro era una mierda.
Mkiangalia Malaga resama, mvula inanyesha, mupepeo iko na nyangula manyumba, na nyangula magari. Ile yote ni kisirani ya Mungu kufatana na bibaya ya bazungu. Ndio maana tunasemaka wakati yote mkifuata Vuvamu Television inabidi mjue kuwa sisi ndugu zenyu tunakuyaka ili tuwaamshe akili, muweze kujua kuwa tushimame sisi wenyewe tujipiganie. Yote ambayo tutangoya kwa mzungu hatutaipata. Kwa mzungu tukingoa chakula ili ijenge mwili, atuletaka Thomson juu iue mwili. Kwa mzungu tukingoya science juu tudevelope Congo, atuletaka science juu tukue ba auxiliaire, tudependre na mzungu. Kwa mzungu tukingoya dawa juu ituponeshe magonjwa, anatuleteaka toujours madawa za mubaya. Unakunya dawa inaua maselile, seleka ma antibiotique. Ndio maana sisi peke sisi wenyewe tukishimama tukipatia mfumo kusu kia muzalapanda na ngola nsungi ya nzila masikio, viongozi wa nchi mtangalia kuwa Kongo itatembea. Nchi kama vile Kongo hatuwezi lamuka asubuhi tuone ndugu zetu bako banakula chakula kuyalala, banda logota samaki kuyalala, banda logota kuku kuyalala. Hapana. Nchi kama vile Kongo ni nchi ambayo tunaweza kuamka asubuhi. Mimi kama vile kijana nitajiuliza kuwa leo ndafanya nini, ndaenda wapi, ndapita wapi. Nchi kama vile Kongo haiko nchi tunaweza kuamka asubuhi tunajiuliza swali, leo tutakula nini? Après plus ya 60 ans, 64 ans ya indépendance, Kongo hatuko tunaweza kuiongoza, ni kwa sababu mzungu alitutilia piège. Piège zake zote mkipenda kuzijua mkuye kwetu ndani ya Vuvamu, kwa kuwa hapa kwetu tunajua kuwa adui wetu wa kwanza mwenye aliwezaka pia kumuazibu mkombozi wetu wa Longo Mfumu Kimbangu ni mzungu. Alijuaka kuwa Mfumu Kimbangu akiendelesha habari mtu mweusi ataamka, Mtu mweusi atajenga Afrika. Ndio maana mzungu akapenda alalishe histoire ya Mfumu Kimbangu ndani ya terrain, ndani ya kiwanja. Mtu mweusi akafata njia isiyokuwa yake, akasahau njia yake. Lakini wakati ilipotimia, kwa kuwa yeye pekee Mfumu Kimbangu aliweza kutuaidia kuwa atatutumia longi mwenye atakao kututosha ndani ya ujinga, atakao tufundisha yote ambayo wanamuzuia kutufundisha. Njo kwa maana tunaangalia Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila anashimama ili atufundishe mimi na wewe njia yetu. Anatuonesha bubaya ya mzungu, anatuonesha njia gani tunaweza fata ili tujenge Afrika, ili tujenge Kongo. Toka zamani tulikuwa tujue kuwa mwenye anatiaka vita ndani ya Afrika ni mzungu, lakini kupitia Nesongia Nzila tumejua kuwa adui wetu wa kwanza ni mzungu. Njo kwa maana tuko ndani ya vita, hatuogopi. Tukimaliza mada yetu ya siku ya leo, tuko tunaangalia kuwa Bwana Kwako anatuambia kuwa tunafika mwisho wa mada yetu. Kabla ya kumaliza mada yetu, siku kwa siku Nesongia Nzila anasemaka kuwa watu weusi wote mtoke ndani ya nchi ya Ulaya murudi ndani ya Afrika, kwa kuwa Ulaya italungula, mzungu atapigiwa. Batu weusi amupendi kusikia. Leo tuko tunaona appel ya Nesongia Nzila, baindo bozonga na Afrique bozoyoka te. Récemment leo tuko tunamaliza angalia siku ya kwanza lundi, avion inatoka Liban inarapatrie ba Congolais yote, tous les Congolais vivant au Liban banabarudisha mu Congo. Vutuka vutuka vana pambo vidila mutaitika tu. Munangalia kuwa Nesongia Nzila anabaitaka murudie, murudie ndani ya Afrique munjia mzuri, bolingaka na bino te. Mitango ya bitumba barapatrie bino bozongi. Toza na ba image ndenge lundi ba Congolais nyonso ya Liban bazongaki na Congo. Vutuka vana pambo vidila. Wakati kienea mutarudia, mushanza rudia déjà. Alors kubote beba kingali inje ya Congo, inje ya Afrique, tuko tuna ba encourager murudie parce que le moment le plus difficile pour les blancs arrive. Iye muko munaona ya Russie ni ya kidogo tu, ikingali kumwanzo. Et d'ailleurs, le fait que États-Unis anapatia Ukraine autorisation ya kuutiliser ba missile à longue portée, inatumana directement Russie naye anasema que non, dans le cas où Ukraine anautiliser missile à longue portée, directement akuutiliser arme atomique. Voilà, accomplissement ya prophétie. Tuko tunaenda ku troisième guerre mondiale. Nesongia Nzila anasemaka kuwa Walongo Mfumu Kimbangu aliwezaka kuaidia deuxième guerre mondiale ikatimilika. Le même Walongo Mfumu Kimbangu anainspire Mfumu Nkusu kuwa troisième guerre mondiale iko inévitable. Ni sisi watu wote tujiandae vizuri ili tupigane, tuamshe Afrika, kwa kuwa sisi tuko vijana. Tukishimama tukipigania Afrika, Afrika itashimama. Tuko tayari kuunga viongozi wa nchi mikono, tuko tayari kuwaunga kwa kuwa inabidi tumalize ujinga ya Wakatoliki ambao wanaendelea kulalisha Kongo. Muje tutawapokea wale wote ambao wanapenda kupita ndani ya mada yetu tuzungumuze, ili wasemee inchi, watetee inchi. Muje tutawapokea, tutaongea yale yote yanahusu siasa, utamaduni. Nchi yetu Kongo itasonga mbele kwa kuwa wakati yetu ya kuamka imesha kuenea. Kwa kweli tunafika mwisho kabisa ya mada yetu tuzungumuze ya siku ya leo. Tunajua kuwa hamwezi penda ama hamutafurahi, lakini television inatumikaka na wakati. Ngambo ya régie kama kawaida tulikuwa naye Bwana Simba le superlatif absolu. Pia ngambo ya kamera tulikuwa naye Bwana Kwaku ya Kalau Maisha. Tulikuwa pia naye yule moja ya viongozi ya Vuvamu Television Bwana Ndombele Botale, Bila kusahau watazamaji wetu wote wa Vuvamu Television, LK Forever, Nengwa Jika. Kwa nini tusimusalimu Nganganguza Shamamba yule anayeongoza mashariki ya Kongo? Kwa heri watazamaji wetu, muendelee kufuata Vuvamu Television.
Kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu.